Asante sana. Kwa majina naitwa Witness Rugila, ni IT specialist wa Tanzania Institute of Bankers. Niajiri nimeifahamu mwaka 2018 nilipokuwa nimemaliza chuo. Kuna training zilikuwa zinaendelea na events mbalimbali za entrepreneurship, kwa hapo ndo nilipoijua Niajiri Platform. Mfumo wa Niajiri Platform ni mfumo ambao ni mzuri, lakini unakuhitaji uoneshe kwamba na wewe una uhitaji kiasi gani, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo itabidi ujaze, kuna vitu vingi ambavyo itabidi usome, uvielewe, uweze kujaza baadhi ya vitu vingine, alafu upate asilimia za juu zaidi, ili hata ile application yako iweze kuwa considered. Watu wa Niajiri huwa wana tendency ya kuwatumia users wao kama ukiwa kuna any job imetangazwa, kwa hiyo wanawatumia user kumwambia kuna nafasi ya kazi fulani, kwa hiyo tembelea nani platform uweze kufanya application. Katika platform ya Niajiri, my favorite part ilikuwa kipengele cha SWOT analysis. Ni kipengele ambacho nilifurahia sana kwa sababu kilinisaidia ku identify my weakness, my strengths, kujua opportunities na threats. Mi nimejua platform ya Niajiri mwaka 2018 ambapo ni tofauti na sasa hivi ilivyo. Zamani ilikuwa kidogo bado haijawa updated, sasa hivi imekuwa updated sana, kuna vipengele vingi vimeongezwa. Niajiri Platform ina vipengele vingine vya wewe kujifunza. Kwa pia apart from being kwamba ni platform ya kukusaidia wewe kupata kazi, ila pia ni platform ya kukusaidia wewe kujifunza vitu mbalimbali. Mfano kama unajifunza, kuna hicho kipengele cha SWOT analysis nilichokisema, kuna kipengele cha self awareness, kujijua wewe zaidi. Pia kuna testi za wewe kujipima au are you kwenye upande wa digital au skilled are you. Pia kwenye work values inakusaidia kujitambua. Kwa hiyo Niajiri Platform pia ni learning platform, alafu pia ni platform ambayo inakusaidia wewe kuweza kupata kazi. Tofauti na platform nyingine hizi za kufanya application za kupata kazi, zenyewe ni just wewe details zako, CV yako, then you just apply for a job. Ila Niajiri is different na hamna platform nyingine ambayo nishaona inafanya hivyo.